Walipewa nafasi wafanye kazi yao, wakashindwa. Wakati wameona Mheshimiwa William Samoei Ruto anachapa kazi, wameanza kulialia, wameanza kubweka bweka. Mimi nakuambia wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa na kitu inaitwa Big Four agenda, mnaikumbuka? Ulisema unataka housing, ukasema unataka food security, ukasema unataka manufacturing na ukasema unataka universal health. Hizo zote zilikushinda. Wewe mambo yako ya affordable housing au kujenga nyumba hata moja, uliweka makaratasi, muda wako miaka 10 ikaisha, ukaenda nyumbani. Mheshimiwa William Samoei Ruto ameingia, mambo yako ya affordable housing yenye ulishindwa, sasa nyumba zinajengwa kila sehemu ya Kenya. Yeye ni mshenzi, si mshenzi? Si alishindwa? Wakati ya mambo ya food security, wewe ulikuwa unachukua pesa, unapea watu wanashaga unga, ati wapunguze bei, wanakula pesa, bei ya unga ikaenda juu, karibu Wakenya wakufe na njaa. Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuja, amesema hapeani pesa kwa wakora, yeye anapewa wakulima pesa, mbolea imetoka 7,000 imefika shilingi 2,500. Sasa Kenya tuko na mahindi, tuko na chakula ya kutosha. Wewe ulishindwa, kaa kando uonyeshwe vile kazi inafanywa. Si namna hiyo? Wewe Uhuru ulisema ajenda yako ni manufacturing. Hakuna kiwanda hata moja ulianzisha. Ulikuja hapa Webuye ukanunua Webuye Pan Paper. Tunajua wewe ulishikana na Rai mkachukua Webuye Pan Paper, ilikuwa na value ya 15 billion, mkanunua na shilingi milioni 9, milioni 900. Wewe Uhuru ni mkora, ni mtapeli. Ukafunga kiwanda yetu ya Webuye Pan Paper, ukafunga Nzoia Sugar, ukafunga Mumias Sugar. Sasa William Samoei Ruto amekuja na ajenda yake ya manufacturing. Nzoia inafanya kazi, Mumias inafanya kazi, na hata hapa Busia wameweka EPZ kubwa kabisa, iko hapa inaendelea. Katika kila county wameweka industrial and aggregation park ambayo itasaidia wakulima kufanya value addition na manufacturing. Hivyo ndio kazi inafanywa, si ile uzembe na upuzi wewe ulifanya ukiwa rais. Si namna hiyo? Sasa William Samoei Ruto anajenga barabara kubwa kabisa kutoka kule Nairobi kuja hapa Busia Malaba. Hii barabara ndio kitega uchumi ya Kenya. Mizigo yote kutoka bandari ya Mombasa inapita hii barabara. Viongozi wote walishindwa kutengeneza hii barabara. Sasa wewe wakati ulikuwa na nafasi ya kutengeneza barabara, uliamua uende utengeneze barabara kutoka Thika kwenda Nyeri, kupeleka watu weekend. Umeacha barabara ambayo ni kitega uchumi. Sasa kuanzia Rironi Mau Summit kwenda mpaka Malaba, Mheshimiwa William Samoei Ruto anaikarabati. Na hiyo ni barabara ambayo itasaidia uchumi ya watu wetu hapa Kenya. Mambo ya universal health ulishindwa, NHIF ilishindwa. Saa hizi watu wameandikisha kwa SHA zaidi ya watu milioni 30. Wewe ulikuwa na watu ngapi katika NHIF? Wewe ulishindwa, Mheshimiwa Ruto anafanya nini? Anafanya. Sasa wewe kama kazi ilikushinda, wewe kaa huko chini. Katiba ya Kenya inakupa miaka 10. Tulikupa ukashindwa, sasa wewe ukichengwa tulia.
Sifuna, Orengo na Osotsi wale ni wafanyikazi. Wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wa kuchunga ng'ombe mwisho wa mwezi, ndani ya hiyo mshahara kuna Sifuna, Osotsi na Orengo. Lakini ODM original, ODM ya baba, ODM ya maendeleo, ODM ya Busia ndio hii iko na kina Raphael Wanjala, ndio hii iko na Emmanuel Wangwe, ndio hii iko na Oparanya, ndio hii iko na hao viongozi wote wenu hapa Busia, ndio hii iko na gavana wetu Otuoma ako hapo ndani ya hiyo ODM. Si ODM naijua, ambaye kwa miaka mingi imekuwa ikisema Busia imewachwa nyuma, lakini imechukua wakati Rais William Ruto wameshikana na baba wakasema Kenya yote lazima iwe sawa. Mambo ya kupanga maendeleo kona moja ya Kenya na kona ingine inatizama peke yake, wakasema hiyo mpaka tuweke kwa historia. Tunapozungumza kwa sasa, huyu Raphael Wanjala anajua karibu jina yake ingine anapewa kule bunge ni hii barabara ya Mau Mau, ambaye kwa miaka mingi watu wanachezea na kufanya sarakasi, lakini wakati rais amekuja hapa Busia ametangaza na akasema mpaka ifanyike. Kwa sasa tenda inafungwa mwezi huu, kufikia mwezi wa Juni, mwezi ambao unakuja, Tingatinga inakuja kusimama hapa Budalangi. Hata nyinyi mpaka mpitie lami kama Wakenya wengine. Sio maneno ya kulipa deni na hiyo deni hamjui ilifanya nini. Wakenya wote wanalipa deni. Wakenya wote wanalipa ushuru. Maneno ya kuchukua pesa ya Kenya na kuweka katika sehemu moja, tumesema hiyo tutaweka katika historia ya sahau. Nyinyi mnajua rais anapigiwa kelele sana sasa kwa sababu amesema Kenya lazima ikuwe sawa. Kuna watu wa kabila wanampigia kelele wakiongozwa na yule wa minyoo, yule tumbo imeanguka. Huyo si mnamjua? Ule mtu sura mbaya ambaye tulifukuza kwa bunge. Ati anajaribu kutisha rais, anasema oh, sijui hakuna ama ile, aende asiende.
Tumekuja hapa kwa sababu ya upendo wa mtu anaitwa William Ruto. William Ruto, toka nimeanza kupiga kura, na kura yangu ya kwanza nilipiga mwaka 2007 pale Vumade ya primary. Na mimi nimekuja niseme maneno haya. Kama kuna rais kando na maendeleo ambaye ameshuka paka kwa vijiji akisaidia wamama, si mwingine ni William Samoei Ruto. Huyu William Ruto bwana, sisi husema wa pwani kwamba wema unalipwa na wema, heri inalipwa na heri, na ndio maana tumesema kwa sababu anatutengenezea barabara ya kwenda Mundere, kwa sababu anatutengenezea barabara ya Mau Mau, kwa sababu anatutengenezea soko, kwa sababu anatuajiria walimu, William Ruto tutampatia tamu ya pili asubuhi na mapema. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na mimi nataka nimalize na jambo la mwisho. Jana nimemsikia huyu muungwana anaitwa Uhuru Kenyatta. Unajua Uhuru Kenyatta akiongea anajidai kwamba yeye ni malaika, na sisi tulimuona kwa miaka yake 5. Jana alisema eti wale watu wana support William Ruto eti sijui wameongozwa na matumbo yao. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe kwanza ni product ya tumbo, kwa sababu baba yako Jomo Kenyatta alinyakua mashamba yote Kenya nzima. Kabla hujatuambia mambo ya tumbo, regesha mashamba ya Wakenya ambayo babako alinyakua. Niseme nsiseme? Nitoboe nsitoboe? Alafu anatuambia, anatusomesha, anatusomea eti anasema demokrasia hii ilifanya watu wengine wakauliwa. Mimi nataka nimwambie Uhuru Kenyatta, wakati unaongea wale watu ambao wameuliwa kwa sababu ya demokrasia, sema kina Tom Mboya ambaye babako aliua. Ni Tom Mboya ama nisitoboe? Sema kina Eric Odhek ambayo babako aliua. Nitoboe ama nisitoboe? Atuelezee kabla hajatupatia lecture, atuambie Chris Msando aliuliwa na nani, ndio atupatie hiyo lecture. Niseme nisiseme? Bana, achane na William Ruto afanye kazi yake, si ndio? Aache William Ruto afanye kazi yake. Na sisi tunamwambia tunakuheshimu kama rais mstaafu, lakini pia sisi ukienda vile unaendelea kumtukana William Ruto, tutakutana na wewe mundu humundu. Ni mundu muhumundu ama si mundu humundu? Ndio hivyo. Kwa hivyo niulize nyinyi watu yangu ya Budalangi, mtasimama na William Ruto? Ile ukweli jamani, mtasimama na William Ruto? Hebu nione tutam ya William Ruto, tutam tutam.
Alafu iko mtu jana niliona eti anasimama anasema ya kwamba ati sisi yeye haruhusiwi kuongea maneno ya kitaifa kwa sababu alikuwa mstaafu rais. Sisi tunataka tuambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe tulikupatia nafasi miaka 10 ukatuongoza kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa wacha William Ruto afanye ile kazi wewe ulishindwa. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya afya alishindwa, William Ruto ndo amefanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya mabarabara zote zilikwama, ndio William Ruto anafanya sasa hivi.
Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya uwanja zilimshinda, ndio William Ruto anafanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya affordable housing ilimshinda, ndio William Ruto ana sasa fanya hivi. Yeye tunamwambia yeye astaafu, awache William Ruto aongoze nchi hii. Wakati Moi alistaafu, Moi hakuongea maneno ya siasa mpaka kufa kwake. Yeye awache William Ruto ashughulike na maneno ya kujenga akina mama, kusaidia vijana, kutengeneza mabarabara, kutengeneza mashule na kazi ingine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na yule mwingine nilimwona ambaye anaitwa Rigathi Gachagua akisema atafundisha William Ruto maneno ya siasa. Sasa nyinyi, huyu Rigathi Gachagua, huyu mtu hata kwanza mdomo yake vile ni chafu, anaweza ongea maneno ya William Ruto? Huyu William Ruto amekuwa mbunge kwa miaka 15. William Ruto amekuwa mbunge miaka 15. Amekuwa waziri, amekuwa deputy president miaka 10, amekuwa rais. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa mbunge term moja, amekuwa deputy president term nusu. Sasa unashindana na mtu kama William Ruto, mtu ambaye ako na akili, mtu ambaye ako na maono, mtu ambaye ako na mpango. Huyu Gachagua tunamwambia akwende asikwende? Rigathi aende asiende? Aende asiende? Yeye ni mtu pumbavu, ndio kwa maana tulifukuza yeye kule bungeni. Yeye aliwahi kuja hapa? Alileta chochote hapa? Alisaidia akina mama? Tunamwambia aende asiende? Aende asiende? Nyinyi mtashirikiana na William Ruto? Mtashirikiana na William Ruto? Mtashirikiana na William Ruto? Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Haki ya Mungu, Budalangi, mimi nimewapenda.
Naomba watu wa Budalangi, watu wa Busia, watu wa Western, tuchukue kadi tukue nayo mkononi. Hawa jamaa wanatuenjoy sisi huko juu, wanasema sisi hatujazaana, na wanasahau kwamba jirani mzuri iko kwa mgongo ya Mluya. Ukichona jirani usiku, mchana mtoto anapatikana. Msiwache watoto wapatikane alafu tukose kadi ya kura. Nataka tarehe 10 mwezi wa 8 next year, Waluya tumejaza kura, tupigie William Samoei Ruto. Hulialala. Jambo la pili, kuna waangwana wamezoea tabia mbaya. Wewe umekuwa kiongozi, wewe ndio ulisign sheria ya kusema ukiwa rais, ukistaafu enda nyumbani upate mali ya kuishi kukula huko. Wewe unagaidi ile amri ulitoa mwenyewe, ukatia sahihi, unaingia kwa siasa. Tunaambia yule ambaye alitoka kama rais akae nyumbani akule mali yake, awachane kwa urengo wa siasa. Sasa jana anatupatia lecture sisi, anatuambia kwamba yeye ako na nguvu ya kurudi kwa siasa. Hiyo ni kukaidi katiba. Tunataka ukae huko nyumbani, tulia na wacha kuharibu nchi ya Kenya. Awachie sisi ambao alituacha kwa uwanja, na akitaka matope ya siasa, basi tutamwambia yale makosa alifanya akiwa rais. Tuweze kufungua hiyo kipengo ambacho alikuwa rais akafanya ugaidi mbaya, turudishe yeye hapo ndani, so that we now face the reality. Wacha kutumia katiba, immunity inakufungulia hii, alafu na ugaidi hiyo ambayo katiba inakupatia.
Kuna watu ambao walichukia hata baba kama bado ako hai. Walituita sisi kwamba hatuko kwa share holding. Tukabaguliwa mpaka kwa kimaendeleo. Ungepata wamekaa kwa meza wanagawa region fulani peke yake. Hapa Busia tulikuwa tumesahauliwa. Mtu ambaye alisema hapana, enough is enough, all Kenyans are equal, ni Dr. Ruto Samoei. Akasema mimi natafuta baba, natafuta baba, na akatafuta baba. Akaambia baba nisaidie. Mtu ambaye anasema naenda kutafuta usaidizi, huyo ni mtu mjinga kweli? Baba akasema sawa sawa. Meanwhile, hakikisha Turkana, Garissa, Wajir, Busia, mahali ambapo pametengwa imekumbukwa kimaendeleo. Kwa hivyo nataka kuwauliza swali moja. Mnataka maandamano ama mnataka maendeleo? Watu wa ubaguzi na kutaka.
Tuchukiane washindwe. Imagine hapa kuna Oduori, kuna Atieno, kuna Nanjala, kuna paka Abdi. Tunaishi kabila mingi sana. Lakini mtu aamue kusema kwamba fulani na fulani hawafai, fulani na fulani ndio wanafaa. Hapa Busia, kama bado niko mzima, mimi Nahabi Omanyo aka Kipepeo, hii Busia kama bado mnanipenda, itageuzwa iwache kuwa town tu ya magari za Kongo, Rwanda, Burundi kupitia pitia. Itakuwa city with all things that we need in Busia. Hospitali, shule, manjia, mafactory. Hapa EPZ inaendelea. Lazima hiyo factory iishe haraka haraka, hawa vijana wasikose ajira. Vijana power, wamama hai.
Leo hii nikisimama hapa, hata kule Teso pale natoka, kule Malaba tunajengewa dry port. Tuko na reli inapitia Busia inaenda mpaka Malaba. Mabarabara zetu zinajengwa. Kule town tuko na EPZ inajengwa. Tuko na industrial park. Governor ameshikana na rais, amechanga na rais amechanga, wanajenga pia industrial park kule Busia. Hello? Barabara ya Ganjala pale si pia inajengwa? Tuko Kenya, tuko Kenya. Rais ametukumbuka, hajatukumbuka? Lakini sasa, halo? Si yule anakukumbuka ndio pia wewe unamkumbuka? Wacha niwaambie nikifunga. Kule Teso mahali tunatoka, tunasema afadhali tufuate yule atakuelekeza kwa asali kushinda ufuate yule anakuelekeza mahali hakuna chochote. Kwa hivyo Butula, mimi nataka niwaulize hapa, tunasema tutam. Iko tutam ya Mheshimiwa Yula? Iko tutam ya